Watu wengi walidhani hii filamu ni ya kuogopa urefu, lakini ukweli ni huu: FALL si filamu ya kuanguka kutoka juu, ni filamu ya kuanguka ndani ya moyo. Karibu Movie Secrets by Us, mahali ambapo filamu hazisimuliwi tu, bali zinafafanuliwa ili uelewe maisha yako mwenyewe. Na kama unapenda filamu zenye siri, ishara na mafumbo yaliyofichwa, hakikisha una subscribe na kufollow Movie Secrets by Us YouTube, TikTok, Instagram na Facebook. Filamu inaitwa FALL. Neno fall lina maana ya kuanguka, lakini hapa halimaanishi kuanguka kwa mwili tu. Linamaanisha kuanguka kwa imani, kuanguka kwa urafiki na kuanguka kwa ukweli uliokuwa umefichwa muda mrefu. Tunamwona Becky, mwanamke aliyepoteza mwelekeo wa maisha baada ya kifo cha mchumba wake Dan. Dan hakuonekana sana kwenye filamu, lakini kifo chake ndicho kilichobeba uzito wote wa simulizi. Dan anawakilisha usalama, matumaini na ndoto ya maisha ya pamoja. Baada ya Dan kufa, Becky anaanguka kihisia, anaacha kuishi, anaishi lakini moyo umekufa. Ndipo anaonekana Hunter, rafiki wa karibu wa Becky. Hunter ni mtu hatari, anapenda umaarufu, anapenda kuonekana jasiri mbele ya kamera. Anamshawishi Becky wapande mnara mrefu uliotelekezwa kwa kisingizio cha kumsaidia kupona kihisia. Lakini hapa ndipo siri nzito inapoanza. Wakiwa juu kabisa ya mnara, Becky anagundua ukweli mchungu. Hunter alikuwa na mahusiano ya siri na Dan, mchumba wake aliyekufa. Hii si siri ya kawaida, ni usaliti wa karibu sana. Filamu inatuambia ukweli mmoja mzito: maumivu makubwa hayatoki kwa adui, yanatoka kwa watu uliowaamini. Ndiyo maana siri hii haikufichuliwa chini, ilikuja juu ya mnara, kwa sababu ukweli hujitokeza pale presha inapokuwa kubwa. Safari yao inageuka kuwa mapambano ya kuishi. Chakula kinaisha, maji yanaisha, simu haina mtandao. Wanajaribu kuandika ujumbe wa kuomba msaada kwa kutumia droni, lakini droni inaharibika. Hii ni ishara kubwa sana, inaonyesha kwamba dunia haisikii kila kilio, sio kila mtu anayepiga kelele anaokolewa kwa wakati. Ndipo Hunter anaanguka na kufa. Kifo chake hakikuwekwa kwa bahati mbaya, ni gharama ya siri aliyokuwa nayo. Ni mwisho wa maisha ya kuigiza ujasiri wakati moyoni alikuwa na hatia. Becky anabaki peke yake juu ya mnara. Hii ndiyo picha nzito zaidi ya filamu, kwa sababu mwisho wa maumivu, kila mtu hubaki peke yake. Hakuna rafiki, hakuna mchumba, ni wewe na nafasi yako. Tunamwona James, baba yake Becky, sio kwa uwepo wa mwili, bali kwa sauti ya kumbukumbu. James anawakilisha mzizi, upendo wa mzazi na sababu ya Becky kuchagua kuishi. Mwisho wa filamu, Becky anaokolewa, lakini huu sio ushindi wa bahati, ni ushindi wa kukubali ukweli. Amekubali kifo cha Dan, amekubali usaliti wa Hunter na bado akaamua kuishi. Hapo ndipo jina FALL linapata maana yake kamili. Ili uinuke tena, kuna kitu lazima kianguke kwanza. Hii filamu haikuhusu mnara, ilihusu binadamu anapokutana na ukweli wake. Hofu sio urefu, hofu ni maumivu uliokuwa unayakimbia. Kama unapenda breakdown kama hizi zinazokufanya uione filamu kwa macho mapya, hakikisha una follow na kusubscribe Movie Secrets by Us YouTube, TikTok, Instagram na Facebook. Hapa filamu hazimaliziki pale skrini inapoisha, zinaendelea ndani ya maisha yako. Karibu Movie Secrets by Us na asante.